Tunaendelea. Mheshimiwa Asha Juma Feruzi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaona jitihada nzuri na kubwa zinazofanywa na serikali katika kutengeneza miundombinu ya usafirishaji ikiwemo stendi zetu. 2024 25 mpaka 26 serikali ilitumia bilioni 231 katika ujenzi wa stendi mbalimbali. Lakini 26 27 tuna bajeti ya bilioni 159.5 katika kwenda kuendeleza stendi mbalimbali katika mikoa yetu, halmashauri za miji na manispaa zetu. Sasa napenda kumuuliza Waziri Mkuu, ni upi mwongozo wa serikali katika matumizi ya stendi ambayo yatatupa tija kwa wananchi na tija ya uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya na kuleta maendeleo makubwa, kwa sababu zile stendi ni sehemu ya mapato ambayo tunayarudisha kwenye jamii yetu kwenda kujenga zahanati, shule na miundombinu mingine. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Nimpongeze Mheshimiwa mbunge Asha Feruzi. Nikikiri kabisa Asha ni jina la mama yangu, jina la mama yangu mzazi. Mheshimiwa mbunge ameleta hoja ya msingi na nimefuatilia Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona hata pamekuwepo na sitofahamu katika baadhi ya maeneo, na kwa kweli hii hoja aliyoileta ni hoja ya msingi. Hata mwenyekiti wa kamati alikwisha kuileta kama moja ya jambo ambalo ni alarming, na mheshimiwa mwenyekiti alipolileta nilikaa mimi Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, nikakaa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, nikakaa na Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, nikakaa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, lakini pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Tumekwisha kulijadili jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna jambo ambalo tulilifanya la mpito, na naomba hata waheshimiwa wabunge tuelewane vizuri na wadau wetu wa usafirishaji tuelewane vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ulipotokea mzozo wa Mashariki ya Kati, bei za mafuta zikapanda, tukaitana ndani ya serikali pamoja na Mheshimiwa Spika kuangalia ni hatua gani za kuchukua ili wananchi wasipate shida ya kupanda kwa gharama za maisha na gharama za usafirishaji. Moja ya hatua ambazo tulizichukua za mpito, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa ni kuondoa takwa la mabasi yale ambayo kwa muundo wake wa utengenezaji hayawezi kuweka mzigo unaopitiliza. Tukasema yasipite kwenye mizani, kwa sababu foleni zile zinapokuwa kubwa, mafuta yanatumika, gharama zinaongezeka. Kwa tukasema magari yale ambayo kwa utengenezaji wake imethibitika hayawezi kuweka mzigo unaopitiliza yasipite kwenye mizani. Lakini tukasema pia mabasi yale ambayo yenyewe ni model za zamani yanaweza yakaweka mzigo mkubwa, mengine yanaweza yakaweka magunia mkaa, mengine magunia mahindi na mengine mengine. Tukasema haya yatapita kwenye mizani, lakini yasilazimike kupita kila mizani. Tukasema yapite mizani wa kwanza yanapoanza safari na wa mwisho kabla hajafika kwenye safari yake ya mwisho. Hii yote ilikuwa ni katika namna ya kupunguza matumizi ya mafuta na kushusha gharama kwa wenzetu wa usafirishaji ili wasipandishe nauli kwa Watanzania. Lakini la pili ambalo tulisema ni hatua mojawapo ilikuwa ni kuondoa takwa la mabasi yanayosafiri kwenda mikoani kupita kila stendi ya halmashauri hata kama hayashushi abiria. Tukasema ndio, kwenye halmashauri ni chanzo cha mapato, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama haupakii na haushushi abiria, tulisema tuondoe huo ulazima wa kila basi kuingia kila stendi. Mheshimiwa Naibu Spika, mantiki yake ilikuwa tupunguze gharama ili tusipandishe nauli na Watanzania wakapata shida, na tulikuwa hatujui hii mambo ya kupanda kwa bei za mafuta yataishia wapi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo moja ambalo nawaomba Watanzania wote tuelewane, kama mbunge alivyosema, ni kweli tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye stendi. Stendi kama hii ya hapa ya Ndugai ni uwekezaji mkubwa, ni fedha ambazo tungeweza kuzipeleka kwenye kujenga hospitali, kujenga mashule ama kupeleka huduma zingine, lakini tukawekeza kwenye stendi.
Stendi ya Magufuli pale Dar es Salaam ni stendi kubwa ambayo imetumia mabilioni ya fedha. Fedha hizo tungeweza kuzipeleka kwenye shughuli zingine za maendeleo. Hivyo hivyo stendi ya Morogoro, stendi ya ziko mbili Mwanza na maeneo mengine. Nini tulichosema kama serikali? Tulisema kwa maeneo ambayo stendi zipo na mabasi yanaanzia hapo, mabasi yaende kwenye stendi, kwa sababu hizi stendi tumezijenga kwa ajili ya mabasi, lakini pia inatusaidia kama nchi kuwa na utaratibu, inatusaidia kama nchi masuala pia ya kiusalama. Hivi magari ya kila gari likianzia nyumbani, ili limeanzia kule, ili limeanzia kule, control ya masuala ya kiusalama huku tumeshasema mengine yasipite kwenye mizani, yanaweza yakabeba madawa ya kulevya yakapitiliza moja kwa moja kule yanakokwenda. Sasa tulichukua hatua za muda na tulisema tutakutana mambo yakishatengemaa. Naamini kule kwenye mikoa wameshaanza kukaa. Niwaelekeze sectors zetu pamoja na mikoa yetu wakae waweke utaratibu ambao ni lazima stendi zitumike, na wakati huo huo tuendelee kuzingatia kutokuweka gharama ambazo zinaweza zikaepukika, ili tuweze kuwasaidia Watanzania wasipandishiwe nauli na gharama zingine ambazo zinaweza zikaleta shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niliwaelekeza wale wa Dar es Salaam wakae haraka nilipokuwa pale NIT kuangalia jambo linalohusiana na stendi ya Magufuli. Niliwaelekeza na nimeona mkuu wa mkoa ameshachukua hatua. Niliwaelekeza mikoa mingine wachukue hatua katika maeneo ambayo tuna stendi hizi kubwa, na nimezitaja tu baadhi, na yapo maeneo mengine ambako ujenzi wa mastendi makubwa unaendelea. Nadhani kama pale Moshi mjini pale kuna ujenzi mkubwa sana wa stendi ya magorofa na magorofa. Kwa hiyo haya uwekezaji wa aina hii hatuwezi tukaacha ukawa white elephants na fedha za walipa kodi hizo zikapotea. Lazima tutengeneze utaratibu ambapo stendi, Mheshimiwa Naibu Spika, stendi ni kama airport, ni kama station ya SGR. Tutakuwa na tunakoanzia, lakini lazima tuwe na station ambazo zitatumika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naendelea kusisitiza sekta pamoja na wadau wakae kuangalia, kufanya mapitio kwenye haya yote ambayo tuliyaelekeza, yakiwemo na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI yuko hapa, yakiwemo kama hivi ni kweli basi ambalo halishushi, na tulisema pasiwepo na kushusha abiria nje ya stendi wala kupakia abiria nje ya stendi. Kwa wale wa kupanda wapandie stendi na wale wa kushusha washushiwe stendi. Lakini kwa yule ambaye hashushi, tulisema hakuna ulazima wa kupita kwenye stendi za barabarani kwa ajili tu ya kwenda kulipa fees. Fees za aina hiyo zinakuwa faini kwamba kwa kuwa umepita kwetu lazima ulipe. Tuliona hiyo inaweza ikaangaliwa ili kupunguza gharama. Lakini lile la stendi, ni waombe wa Tanzania, ni waombe waheshimiwa wabunge, ni waombe na wadau. Huu ni uwekezaji wa fedha za walipa kodi. Lazima wote tuwe na huruma na fedha ya walipa kodi na matumizi yaliyokusudiwa yaweze kutumika.
Tunafahamu kwamba serikali yetu imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha sisi wananchi wote tunapata vitambulisho vya NIDA. Na tunafahamu kwamba kuwa na kitambulisho cha NIDA ni utambulisho wa taifa lako. Na swala la NIDA ni jambo ambalo muhimu kwa kila mwananchi, kwa sababu saa hizi fursa nyingi zinataka lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Lakini jambo hili limekuwa na changamoto katika baadhi ya maeneo, wananchi bado hawapati vitambulisho vya NIDA wala namba za utambulisho wa NIDA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa natamani kukuuliza ni nini sasa mkakati wa serikali kwa kutambua umuhimu wa NIDA kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania tunakuwa na vitambulisho vya NIDA ili tusikose fursa zile muhimu. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa nafasi ili niweze kujibu swali zuri la Mheshimiwa Sikudhani Chikambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika swali la mifugo, niliwahi kupata heshima ya kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na moja ya jambo ambalo lilikuwa na concerns nyingi za wananchi hasa hasa wa pembezoni lilikuwa jambo hili la vitambulisho vya taifa almaarufu vitambulisho vya NIDA. Mheshimiwa Spika, nitumie jukwaa hili kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tangia muda ule na sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imepiga hatua kubwa kwenye jambo hili, licha ya kwamba bado kuna hizo changamoto ambazo Mheshimiwa mbunge amezisema. Moja ya hatua ambazo zimechukuliwa na ambazo serikali inakusudia kuziendeleza kwa kasi zaidi ili jambo hili ambalo Mheshimiwa mbunge akawaambie na wananchi wake ni kuendeleza utaratibu huu ambao tunautumia wa kidigitali ambao tumeona manufaa yake, kwamba kupitia njia za kidigitali sasa mwananchi anaweza akapata ile namba, anaweza akafanya ule utaratibu kupitia simu yake, tena simu hata ile ya kawaida, akawa amekamilisha baadhi ya hatua ili kuweza kuhakikisha anapunguza ule mlolongo ambao ungeweza kujitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, pia serikali inakusudia kuwafuata wananchi kule kule vijijini na maeneo mengine ambayo kamati zetu za ulinzi na usalama zimeshajiridhisha. Serikali inakusudia kuanza kutoa namba hizo kwa mkupuo, kwamba kijiji kizima wameshamaliza kufanyiwa taratibu za masuala ya kamati za ulinzi na usalama, masuala ya kuwatambua, basi wanapewa vitambulisho vyao hivyo bila kupata usumbufu mkubwa ambao wamekuwa wakiupata. Tunaendelea kusogeza huduma hii iende kule kule kwa wananchi ili kuwaondolea usumbufu. Lakini na vile vile, Mheshimiwa Spika, tumesema tutaongeza jitihada za ushirikiano kati ya serikali za mitaa pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na wenzetu wa uhamiaji ili kuweza kuhakikisha tunapunguza mchakato. Nitoe rai kwa Watanzania wote, pamoja na nia njema ya serikali ya kutaka Watanzania wapate vitambulisho kwa haraka, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ukweli huu kwamba kitambulisho cha taifa sasa ni kila kitu, ndio kitakachokupeleka kwenye mikopo ya elimu, ndicho kitakachokupeleka kwenye utambuzi na kila kitu. Niwaombe Watanzania waridhie kwamba vyombo vyetu lazima viendelee kuhakiki kwa kina status za wale wanaotakiwa kupewa vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Spika, nchi yetu katika nyakati tofauti tofauti imeweza kupata vielelezo vya watu ambao sio raia wa Tanzania kuweza kupenya penya na pengine katika dunia ya sasa ambako masuala ya uharibifu ya uhalifu yameshaongezeka, ni jambo ambalo linaweza likawa la hatari pia, tukiwekeza tu kwenye kuhakikisha tunafanya kwa uharaka bila kuzingatia umakini wa kuweza kuchuja na kuweza kujiridhisha kwamba wale wanaopewa vitambulisho hivyo ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo ni kushukuru Mheshimiwa mbunge na nikuombe wahakikishie wananchi wako na niwahakikishie wabunge wote, serikali imekusudia kuongeza kasi ya upatikanaji wa vitambulisho kwa kutambua umuhimu wa kitambulisho hicho, umuhimu wa namba hiyo katika shughuli za kila siku za maisha ya Watanzania. Hata hivyo, tutaendelea kujiridhisha kwamba wale tunaowapatia vitambulisho hivyo wanakidhi vigezo kwamba ni raia wa Tanzania.